E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Kama tunavyofahamu bwana, Mwijaku ni mtu ambaye anazungumzia sana mahusiano. Ni mtu ambaye akiona kitu ambacho hakipo sawa, lazima anakiweka sawa, au sio? Ni mzuri sana katika sekta ya mahusiano. Jamaa anashauri mambo yake mbalimbali kule, kama semaji la Instagram, RDC wa Instagram. Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimetokea, tunafahamu ndoa ya Diva bwana, kitumbua kimeingia mchanga. Ndoa ya Diva ina sekeseke. Kuvunjika ni asilimia kama zote, na mpaka sasa hivi hawa watu wote sasa hivi wameshajitenga. Diva the Boss yupo mahala pake, pia mume wake pia yuko mahala pengine. Sasa Mwijaku bwana amekuja hapa na kumshauri Diva the Boss, na Mwijaku inavyoonekana ni kwamba yuko upande wa Diva the Boss. Unaona bwana, yuko upande wa Diva the Boss. So hapa bwana ameweza kuposti picha, Mwijaku huyu ameweza kuposti picha akiwa na Diva the Boss na kusema kwamba fakti, kamwe usimfanye mtu kuwa maalum sana kwenye maisha yako. Kamwe usimfanye mtu kuwa maalum sana kwenye maisha yako. Yaani usimfanye mtu kuwa ndo kila kitu katika maisha yako. Utajuta. Kwa sababu akibadilika hutamchukia yeye, badala yake utaanza kujichukia wewe mwenyewe. Be strong, Diva the Boss. Mungu akusimamie. Be strong, Diva the Boss. Mungu akusimamie. Ni ujumbe mfupi ambao Mwijaku kaweza kuandika. Sasa Diva akaja akaona ule ujumbe wa Mwijaku na pia amekuja naye kuposti hapa, amekuja na kuposti picha akiwa na Mwijaku. Alafu Diva the Boss akaja akamwambia kwamba asante sana Mwijaku wangu, nashukuru kushukuru sana. Yani I have a lot to share, mostly the pain, suffering, trials and the tribulations. Naona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo mwanadada Diva the Boss ameweza kuandika. Huyu akaja akasema kwamba alafu kumbe wewe ndo mwenye shida. Anasema kwamba nimegundua ukiahidi kitu timiza. Sasa hiyo video toka saa 7 usiku haujatuma mpaka sasa hivi, huo sio uaminifu bwana. Diva the Boss aliwaahidi jana mashabiki zake kwamba msilale na watumia video. Kwa sasa kwamba Diva bwana, unadhani wanakuonea huruma unavyoposti hapa? Futa mwaego, wanakucheka tu, ndoa ndo zilivyo. Najua una maumivu, ila kwa hapa unawafaidisha waja. Toka nenda sehemu, agiza chakula na Pepsi kabaridi, sema asante Mungu, alafu pata muda lala, jifunike shuka. Ukiamka utakuwa sawa. Fanya kitu kinachokufurahisha, wacha kuongelea hizi mambo, zitakuumiza zaidi. Sahau, achilia, acha kujizalisha hivi. Umeumia sawa, kwamba wacha kujizalisha hivi, umeumia sawa, tunakuelewa tulioko kwenye ndoa muda mrefu, ila namna unavyolielezea tatizo unaweza kujikuta unakosea zaidi. Mwanamke ndo tulivyo, wanawake ndo tulivyo, tunakosewa, ila kuongea kwetu sana ndo huwa tunakosea zaidi. Wacha kuposti hizi habari, unaharibu jina lako bwana. Naona bwana, hao ni mashabiki wanaompenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba tupumzishe bwana we kibibi, tupostie hiyo video ya kipigo, ndio tutakuamini, maana tumechoka kiki zenu. Mwingine pia akaja akasema yani yule kaka nilienda kutibiwa anitibu akanipa dawa jamani, na unawashwa huko chini, utampa tu mwenyewe, sema ajui kufanya, anahema tu kama kuku mzee. Jamani. Pia akaja akasema wewe kweli ni kiboko, kwa sababu kwamba nimezingua wajina, hamna ukweli wowote hapo. Okay, sawa. Kwa sababu kwa Mwijaku atakushauri nini sasa wakati yeye mwenyewe anawakimbia mabangsa wasimbake? Mwingine pia akaja akasema tunaomba video Diva the Boss, wananchi tunadai haki yetu na ya kikatiba hapa.
Yakaja akasema kumbuka hatupo kwenye hii dunia muda mrefu kuishi nje ya furaha zetu. Unaona bwana, so hapa namwambia tupo kwenye dunia hii muda mfupi sana, kwa hiyo inabidi tuishi ndani ya furaha zetu. Mwingine pia akaja akasema, Madiva, can you move on please? What is all this? Wanaume huwajui wewe. If you can't move on, basi rudi kwa mumeo, maisha endelee. Stop this. Hii haikusaidii, haibadilishe chochote. Kama umeshindwa, take your good time, upumzike. Mapenzi hayaingiliwi, hakuna atakaye kushauri chochote kitakachokufaa hapa. Maamuzi unayo wewe mwenyewe huko. Hold yourself please. So hao ni mashabiki wanaompenda, wanamwambia kwenye mitandao ya kijamii hakuna atakayemsaidia zaidi ya watu kumcheka, kwa sababu kwamba kila mtu akisema asimulie mambo yake aisee, mbona hapata tosha hapa. Hawa wanaume wanajuaga wao wanataka nini. Cha msingi wewe sio wa kwanza kupitia hayo unayopitia, na wala wewe sio wa mwisho. Mungu amekupa jaribu ambalo unaweza kulimudu. So wewe rudi nyumbani, uendelee na mambo yako na ufanye kama hakuna kilichotokea. Yaani puuzia kila kitu. Ona ni swala la kawaida, japo I know unavyofeel, but jaribu hivyo. Yakaja mwingine pia akaja akasema, kama mimi ningelikuwa wewe sasa hivi ningelikaa kimya ili Abduli aanze first, kwamba aanze first kumove, lakini kwamba aanze first move, lakini ka walaka wa amani, halafu hamna point, ni malalamiko tu. I say unaua brand ya familia yako bwana. Yakaja akasema, yani dini inaruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, halafu wewe Diva the Boss kisa umaarufu unamzuia Sheikh Abdurazak Salumu eti asiwe na mke mwingine. Yani brand yako ni kubwa sio? Halafu mbona unalia? Unalialia sana, utadhani wewe ndiye mwanamke wa kwanza duniani kuachika. Mara huu nimerekodi kila kitu, sijui nina video na voice note za yote, na so uliingia ndani ya ndoa kama spy sio? Ukizungumzia brandi basi heshimu brandi ya mwenzio Sheikh Abdurazak Salum, otherwise anatafuta huruma, unatafuta huruma ya watu. Kabla hujazungumzia madhaifu ya mwenzio, ya mwenza wako, anasema kwamba angalia pia na yako, kwani wewe ulikuwa na malaika, hujawahi kumkosea? Anasema you speak FM, sijui nyota power mara gifted. Anasema sijui anatumia jina lako kupata umaarufu. Come on bwana,